So endapo kama simu yako imepigwa bani na inaleta ujumbe kwamba unatakiwa udownload official WhatsApp, basi nina njia tatu ambazo naweza kukuelekeza, labda unaweza ukatatua hili tatizo lako. Kuna moja ya tutorial ambayo tumeelekeza hapo nyuma ni namna gani ya kufix tatizo kwa zile ambazo simu zilizokuwa namba ambazo zilizokuwa bandi na WhatsApp. Lakini tulibezi zaidi kwenye ile message ambayo ya bandi kwa spam, yani namba yako iko spam. Ikiwa spam ni rahisi sana kuitoa, lakini kwa sasa hivi changamoto nyingi imekuwa ni ile message ambayo inasema utumie official WhatsApp, na wengi wamejaribu kuingia kwenye platform yao au wamejaribu kuingia kwenye website ya WhatsApp na kudownload ile official WhatsApp, lakini haijazaa matunda yoyote, bado hiyo message inaendelea kudisplay vile vile. Lakini kuna baadhi walitoa waliniambia au walisema ni kwamba ukienda kwenye namba nyingine tofauti, yaani ukienda kwenye simu nyingine tofauti ukiisajili hiyo namba basi inakubali na anaendelea kuoperate kama kawaida, lakini akija kwenye simu yake inagoma na inaandika hiyo ujumbe kama kawaida ya official WhatsApp. Sasa tumeamua bado hatupoi, bado tunaendelea kutafuta tatizo solution mbalimbali, lakini kuna njia tatu ambazo tulizipata na kuna baadhi ya watu walifanikiwa kwa kutumia hizo njia. Tukasema ngoja tushare labda na wewe huenda labda uitumie hiyo njia endapo kama unapata huo ujumbe wa official WhatsApp. So kwa kutumia njia hizo tatu, mojawapo inaweza kufanikiwa na ukatumia namba yako kama kawaida ya WhatsApp. Sasa nianze na wale ambao wanaosema ni kwamba ukitumia simu nyingine kuisajili hiyo namba basi WhatsApp inakubali kama kawaida, lakini ikija kwenye simu yake basi inakataa. Kwa yule ambayo kwenye simu nyingine inakubali, basi unaweza ukatumia linked WhatsApp, yani unaweza ukaconnect device yako na ile WhatsApp ambayo ya ile simu ambayo iliyokubali. Kuna njia ambayo ya ku login kwa kutumia device ya mtu mwingine ile WhatsApp. Nafikiri wengi tunaweza tukajaribu, lakini naweza nikatoa hapa namna gani ambayo ya kuconnect device moja kwenda device nyingine ili uendelee kutumia hiyo WhatsApp. Kwa hiyo hakikisha tayari WhatsApp yako upande wa pili tayari ishafungua. So ikishafungua basi ili kusudi kuilink hiyo device yako, utaenda ile sehemu ambayo ya kuandika namba, yani kama vile unajisajili kwenye hapa nazungumzia ni ile simu yako ambayo inaitoa message ya official WhatsApp. Kwa hiyo utafungua WhatsApp ni kama vile unajisajili namba mpya. Pale ambako unapokuwa unaandika namba, upande wa juu kuna doti za aina kuna doti tatu. Utabonyeza zile doti za aina tatu, alafu utatumia kulink. Sehemu ya kwanza kabisa ile utabonyeza, kwa hiyo utatumia kulink. So kisha linki basi utaweza kuskani kodi au utaweza kuskani kutoka kwenye device moja kwenda device nyingine. Hapo utaweza kuihamisha ile WhatsApp kwenye device ambayo iliyokuwa imefunguliwa iko on, basi utaileta huko upande wako ili kusudi kuendelea kuitumia. Kwa hiyo njia ya kwanza unaweza ukatumia hiyo kwa ajili ya kuendelea kuitumia WhatsApp yako kama kawaida. Kwa hiyo unaweza ukatumia njia ya kulink devices. Lakini kwa wale ambao wale wengine ambao hata hiyo njia labda imefeli, basi tunaweza tukatumia njia ya kurestore simu yako. Kwa nini tuna restore simu? Kwa sababu kwa kila simu ina email ID. Kuna email ID. Sasa hiyo email ID inaweza kusababisha naye vile vile kuto kufunguliwa hiyo WhatsApp yako. Kwa hiyo na ndio maana mara ya kwanza uende umeenda kufungua kwenye simu nyingine kwa sababu ina email ID nyingine, ndio maana imekubali. Kwa hiyo nini cha kufanya kwenye hiyo simu ambayo unaipata hiyo ujumbe ya official WhatsApp, use official WhatsApp, ni kwamba unatakiwa kurestore simu yako. Ukisha restore simu yako, yani unaanza upya zile settings zote. Kwa hiyo ifute kila kitu. Sawa, kabla ya kufuta basi hakikisha unafanya backup, unahamisha vitu vyako.
Vyote vya msingi kutoka sehemu ya simu yako, basi unapeleka kwenye kifaa kingine ili baadaye uvirudishe hivyo vitu, maana hii inapoteza vitu vyote, kwa hiyo itafuta kila kitu. Kwa hiyo tunafanya hivyo ili kusudi simu ianze upya setting zote, alafu ukishamaliza issue ya kubackup, basi utafanya restore. Kwa Android ku restore nafikiri tunatumia setting kama hizo, lakini kwa tukienda kwenye iPhone, kama unatumia iPhone basi utatumia setting kama hizi hapo ambazo nitakuwekea hapa kwenye muundo kwenye picha ili uzione. Lakini ukishamaliza sasa ku restore, simu ikishaanza upya, basi utasajili email nyingine mpya. Usitumie email ile ile ya mwanzo. Ukitumia tu email ile ya mwanzo ambayo iliyokuwepo kwenye simu yako, bado utapata huo ujumbe. Kwa hiyo unatakiwa utumie email mpya kabisa. Tengeneza email mpya ambayo hujawahi kuitengeneza. Kwa hiyo unaweza ukaingiza email nyingine mpya. Baada ya kumaliza hiyo email mpya, basi uidownload tena WhatsApp sasa kupitia platform yao kabisa ya WhatsApp Play Store. Kwa hiyo ukisha download ile WhatsApp yenyewe au WhatsApp Business kama ulikuwa unatumia, basi jisajili tena. Inawezekana ni kwamba ukasolve ili tatizo. Kwa hiyo wakati mwingine ndio kusababisha email ya ID na ndio maana ikafungiwa au ukapata hizo ujumbe. So tunaondoaje? Basi unaweza ukatumia hizo trick. Lakini hapa njia nyingine ya tatu, unaweza ukaenda kwenye settings za Play Store. Kuna sehemu wameandika Play Protect. Unaiturn off ile Play Protect kwa yule ambao unapata hizo ujumbe za official WhatsApp. Kwa hiyo unaenda kwenye Play Store Protect, kwenye setting ya Play Protect, alafu utaiturn off ile setting. Ukishaiturn off, basi uta uninstall ile WhatsApp yako, alafu utainstall tena upya na ujisajili tena. Kwa hiyo kuna njia tena kama hii ya tatu ambao unaweza ukafix ile tatizo. Kwa hiyo ukaenda ku turn off Play Store Protect, alafu ukarudi tena uka install tena upya ile WhatsApp, alafu inaweza ikafix ile tatizo. Kwa hiyo unaweza ukajaribu na hiyo njia ya tatu alafu uone kama itafanyaje. Kwa hiyo unaweza ukafix ile tatizo kwa kutumia hizo njia tatu ambazo nilizokuwa nimeelekeza hapo. So kwa hapo niseme asante kwa kunisikiliza hizo njia tatu ambazo nilizojaribu kukuelezea hapa, lakini usichoke kuendelea kushare na sisi kwa tatizo lolote ambalo litakaloendelea. Kwa hiyo share na sisi ili kusudi tuendelee kuona namna gani ya kuendelea kukusaidia, kwa sababu hizo njia tatu tumezitoa baadhi tu ya watu ambao wamejaribu kuzifix na wamejaribu kutuambia kwamba ni hizo hapa ambazo mimi nimefix tatizo letu, basi tukasema ngoja tushare na wewe ili kusudi na wewe ufix tatizo. Kwa hiyo usichoke kuendelea kushare tatizo lako na sisi. Asante.